Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kama kawaida, walillahi alhamdu, tunaendelea na somo hili la fiqhi kwa upande wa ndoa kwenye mkarara huu unaitwa Nuru Shababi fi Nikahi, na leo hii tutaondokea ukurasa namba 42 katika mlango al-ankihatul muharramatu, ndoa zilizoharamishwa, wa anwa'uha, na namna zake, wa ahkamuha, na hukumu zake. Leo tutaanza mlango huu unaohusiana na ndoa zilizoharamishwa na namna zake. Ndoa hizo ni zipi? Zitatajwa moja baada ya moja, wa ahkamuha, na nini hukumu zake. An-nikahu almuharramu, ndoa iliyoharamishwa, huwa nikahu almar'ati, hiyo ni kumuoa mwanamke, allati, ambaye la yajuzu lirrajuli almuslimi, haijuzu kwa maana haifai kwa mwanamume Muislamu, azawaju bihinna, kuwaoa wanawake kama hao. Ndoa iliyoharamishwa hiyo ni kumuoa mwanamke ambaye haijuzu kwa mwanamume Muislamu azawaju bihinna, kuwaoa hao wanawake kupitia aina za ndoa hizo. Lima waradati fiha, kwa yale yaliyokuja ndani yake. Lima waradati fiha, kwa yale yaliyokuja ndani yake, min alahadithi sahiha, katika hadithi sahihi, wathabitati, na zilizothibiti, ani nabii alayhi salatu wassalam, kutoka kwa mtume juu yake ishukie rehma na nini na amani. Wanisau fil hurmati nawani, na wanawake katika uharamu wamegaika namna mbili kama tulivyoeleza kule kwenye nini ile annikahu kule alwajizi fi nikahi. Wanawake katika uharamu wamegaika namna mbili, hurmatun muabbada, uharamu wa milele, hakuna siku itakayokuja kutokezea awe ni halali. Wa hurmatun muaqqata, na uharamu wa wakati wa muda. Kuna kitu tu kimezuia huyu mwanamke kaolewa ana mume, lakini wakiachana, akifiliwa, eda imeisha, uharamu kwako una nini? Unaondoka. Tumefahamiana eh? Au umeoa mke kwa baba, kwa mke wako huyo uliyekuwa naye sasa, ushamwacha mke huyu, eda ishaisha au kafariki. Tumefahamiana? Unaweza kwenda pale pale ukaoa mwingine, kwa sababu haramu ulikuwa ni kuwakusanya kwa ndoa moja, ule wivu wao utakuwa wa uadui. Kwa hiyo Uislamu haujapenda hivyo. Wivu toka hapo unaumiza, lakini ule wa uadui, dada yuko hapo hapo na mimi nakwenda hapo hapo, shangazi yuko hapo hapo na mimi nakwenda hapo hapo. Kwanza hapo patakuwa kwa muda wa kukusanya, haikubaliki. Ila aachwe mmoja, eda imalizike, naweza kwenda kuoa shangazi yake au ndugu yake, wa hakadha. Sasa huko hatuendi hapo, ilikuwa ni maelezo tu kwamba wanawake kwenye uharamu wamegaika namna mbili, kuna uharamu wa milele na uharamu wa nini, wa muda. Wa hunaka ankihatun, na kuna ndoa hii. Hunaka mahali hapo tafsiri yake hapo, lakini ikishikamana na maneno kilugha huwa inatafsiriwa hivi: wa hunaka ankihatun, na kuna ndoa, kwa maana ile ile, lakini haitafsiriwi kwamba hapo kuna ndoa. Wa hunaka ankihatun, na kuna ndoa, tukhalifu nikaha ash-shar'iyya, zinakhalifu ndoa ya nini? Sheria. Wala yahillu limuminin, wala si halali kwa muumini yoyote mwanamme, wala mu'minatin, wala muumini mwanamke, alwuquu fiha, kuangukia kwenye ndoa hiyo, kwa sababu ndio imeharamishwa. Wa hadha bayanuha, na huu fuatao ndio ubainifu wake. Kwa leo tutasoma ndoa za aina mbili, nikahu shighari na nikahu muhallili. Ya mwanzo iliyoharamishwa ni nikahu shighari, ndoa ya kubadilishana. Ndoa ya nini? Kubadilishana, ambayo walikuwa nayo Waarabu hii. Ashigharu, shigharu maana yake an yakula rajulu, ni kusema mwanamme, zawijini ibnataka, niozeshe mwanao, wa uzawijuka binti, na nikuozeshe mwanangu. Tumefahamiana eh? Bila mahari, yani mnabadilishana tu, mnafanya mahari na ile kuingiliwa huyu na yule kuingiliwa kule. Au zawijini ukhtaka, au niozeshe dadako, wa uzawijuka ukhti, na mimi nikuozeshe dadangu, duna mahari. Lakini kwa yote mawili pakawa bila nini? Mahari. Ama pale mimi nimekolea ndugu yako na we ukaona kwangu yuko anayekufaa, unaposha, unatoa mahari, unaoa, hakuna tatizo. Lakini hii duna mahari, Waarabu walikuwa wakifanya hivi. Hadha huwa shigharu, hii ndio inaitwa nini? Shigharu, nikahu shighar. Wa usamma aidha, na huitwa ndoa hii vile vile nikaha albadali, ndoa ya nini? Mbadala, ndoa ya mbadala. Hukumuhu, hukumu yake ndoa kama hii muharramun, imeharamishwa. Wayabtulu bihi alaqdu, na hubatilika kwa ndoa kama hiyo kifungo cha ndoa. Hubatilika kwa ndoa kama hiyo ya shighari pasina kutoa mahari, mahari iwe ni tupu za wale wanawake kwa njia ya kubadilishana, hubatilika kwa ndoa hiyo kifungo cha ndoa. Lihadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kwa hadithi aliyopokea Ibn Umar awawiradhi Mwenyezi Mungu ili hao, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kala, kwamba mtume amesema, la shighara fil islami, hakuna shigharu katika nini? Huo ni mtindo wa kijinga huo, wa kihuni, mwanamke kumfanya hana thamani, hana kauli. Wanahyu, na makatazo, yakatali tahrima, yanapelekea uharamu wa hii ndoa, lakini walbutlana, na pia kufanya nini? Kubatilika, haramu, na kama imeozeshwa ivunjwe haraka. Wakad haramahu lislamu, na hakika umeiharamisha ndoa hiyo Uislamu, lima fihi, kwa yale yaliyomo ndani yake, min aldharari, katika nini? Madhara, ala almar'ati, juu ya nani? Juu ya mwanamke. Mwanamke ni mtu mtukufu, hadi kummiliki akawemo nyumbani ugharamike, na ukimweka umugharamie. Sasa mwanamke kama hivi unampeleka tu kwa mtu mwingine, hakuna mahari, hakuna hata kuridhika. Ya mahari hakuna, ndo kuridhika itazidi, itakuwa kama ni wakubaka tu hivi. Tumefahamiana na nikahu shighari. Sasa tunamaliza nikahu almuhallili, ndoa ya muhalili kwa lugha yetu. Ndoa ya nini? Ndoa ya mwenye kuhalalisha, ndoa ya mwenye kuhalalisha. Almuhallilu, muhallilu maana yake huwa an yatazawaja rajulu mra'atan. Hiyo muhallili maana yake ni kumuoa mwanamme mwanamke mutallaqatan thalatha, aliachwa talaka ngapi? Tatu. Biniyati talaqiha, kwa nia huko moyoni ya kuja kumuacha. Liyuhallilaha lizawjiha alawwal, ili amuhalalishe mwanamke huyo kwa mumewe wa mwanzo. Ina maana ile kuoa tu una nia uje umuache, hiyo ndoa itakuwa ni ya laana. Tutaona hukumu yake. Sawaun, sawasawa, sharata dhalika fil aqdi, alilishartisha hilo la kuwa namuoa kwa muda amuache kwenye kifungo cha ndoa, am kablahu, au kabla ya nini? Ya ndoa. Mwenyewe ana nia hiyo.
Sawa, alishatisha hivyo kwamba namuoa huyu lakini kumhalalishia fulani katika kifungo cha ndoa wakati anaozeshwa pale, am qablahu au kabla, washagana huko. Wasawau, na sawasawa sharata qaula, kashartisha kimaneno, amkana fila, au ikawa ni kitendo, kwa njia yoyote atakayotumia kupitia maneno au kitendo, lakini kikionyesha kwamba anamuoa mwanamke, lengo amuhalalishe kwa mume wa mwanzo warejeane, basi ndoa hiyo ni haramu na ni ndoa ya laana. Anaweza mtu kujiuliza, mimi ninaye rafiki yangu kamwacha mke wake, wana watoto na wanapata shida na hawawezi kurejeana, nikatoka kwa siri yangu nikaenda nikamposha yule mke wake, tumefahamiana, ili kwa muda nije nimwache wapate sababu ya kuoana tena. Pia na hii ni mhalili, haikubaliki. Tumefahamiana? Uende kwa siri yako, uende kwa nini? Siri yako. Mwanamke hana habari wala mwanamme hana nini habari, lakini lengo lako kumbe umuoe, ifike siku umwache amalize eda kwa anavyopata shida, kama una nia nzuri hivi, ili waoane. Haisihi ndoa, kwa sababu la nikaha ila fi raghaba, hakuna ndoa inaosihi ila uwe na upendo hasa tuzikane. Hiyo ndiyo nini? Ndiyo ndoa. Imefahamika vizuri hapo. Hilo tulilolisema, ameulizwa Umar bin al-Khattabi, unaonaje? Ndo hivyo, mtu kamwacha mke wake, wanapata shida, hawawezi kuzini, watoto wanahangaika. Mimi nikapata huruma kama ni Muislamu, nikienda nikamuoa yule mwanamke, lengo ni muhalalishe. Anasema kunna naudu sifahan, tulikuwa wakati wa Mtume na hili tunalihesabu kuwa ni chafu, halikubaliki. Sasa hukumuhu, hukumu yake, ndoa ya muhalili muharamun, ni ndoa iliyoharamishwa. Wa yabtulu bihi alaqdu, na hubatilika kwa ndoa hiyo kifungo cha ndoa. Tumefahamiana eh? Hii ndiyo kauli ya wengi wanasema, na ile ndoa huwa haisihi. Na hapa pana ikhtilafu. Wanaosema ndoa haisihi wanapelekea ile kulaaniwa, manake hata ndoa haisihi. Tumefahamiana? Na wale wanaosema ndoa itasihi vikifuata vigezo, taratibu zote, wao wanasema ile kulaaniwa maana yake kupata dhambi. Wanaosema haisihi wanasema ile laana maana yake ni uharamu, dhambi na ndoa haisihi. Wale wanaosema ile kulaaniwa maana yake ni kupata dhambi tu, wao wanasema ikikamilisha masharti kwa vile kaacha kwa hiari yake itasihi. Kwanza natumalize, kisha tutahoji. Wallanu, na laana, la yakunu, haiwi illa ala man faala muharrama, isipokuwa juu ya mtu aliyefanya jambo lililo nini, lililoharamishwa. Wakad hurima, na hakika imeharamishwa ndoa hiyo, lima fihi, kwa yale yaliyomo ndani yake, min atalaubi bil uqudi, kutokana na kuchezea vifungo vya ndoa, inakuwa ni mchezo huu. Kwa hiyo wanasema wanazuoni, ma yuaddi ila alharam fahuwa haram, kinachopelekea ifanyike haramu nacho ni nini? Ni haramu. Lakini ifahamike, tunamalizia, walmuhallilu, na muhallilu, yule muhalalishaji, yule mwanamume yule aliyetumwa yule, kwamba shemegi yako namtaka sasa, pesa hizi ukamuoe. Ima washagana na mwanamke, ima mipango ile anayo mume wa zamani na dume la kuwazima linalotaka kupelekwa kule. Muhallilu, muhalalishaji yule, huwa taisul mustaaru, hilo ni beberu la nini? Kuwazima, kwamba Mtume kakemea sana. Ni sawa sana kuwa mkeo huyu hapa tumefahamiana, ukaenda tafuta mtu mwingine, hamuingilie. Una akili we eh? Ndo akaita dume la kuwazima, tutaona kwenye hadithi.
Sasa walmuhallilu, na ule muhalalishaji, huwa taisul mustaaru, ni beberu la kuwazima. Siku nyingi huko lina hamu ya mbuzi mwenzake ya ng'ombe, wewe ukenda ukalichukua dume hilo. Tumefahamiana? Wazauju, na yule mume, huwa alladhi yatlubuhu, ndiye ambaye analitaka dume lile, litahliliha, ili kumhalalishia nini mkewe, kwamba ipatike uhalali wa kuposhana tena. Tumefahamiana eh? Mume yeye ndiye ambaye analitaka dume lile kumhalalishia mkewe yule. Kwa hiyo walmuhallala lahu, na yule muhallala lahu anayehalalishiwa, huwa zaujul awwal, huyo ni mume wa mwanzo. Muhallilu ni yule mume anayetaka kuwa wa pili. Mwisho dalili ya hayo, faqad rawa Ibn Majah, hakika amepokea hadithi Ibn Majah na Uqba ibn Amir, kutoka kwa Uqba ibn Amir kala, kasema kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ala ukhbirukum, je, nimuambieni nyinyi, bitaisil mustaari, juu ya beberu la kuwazima. Taisu ni beberu tena kama la mbuzi hivi au la ng'ombe, siku nyingi linaishi peke yake. Ala ukhbirukum, je, maswahaba zangu niwaambieni, bitaisil mustaari, kwa dume la kuwazima. Unaliazima likamwingilia aliyekuwa mkeo na kuwa jahili kwelikweli we. Qalu, wakasema maswahaba, bala, ndiyo, twambie ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Qala, akasema Mtume, huwa almuhallilu, ni yule muhalalishaji anayetafutwa na rafiki na mara nyingine hupewa pesa nyingi kama yule mume anazo, ni yule muhalalishaji ndo dume la kuwazima. Laana Allahu almuhallila walmuhallala lahu. Mtume akamalizia, amemlaani Mwenyezi Mungu mwenye kuhalalisha na mwenye kuhalalishiwa huyo. Ukimwoa mwanamke umuoe kwa upendo, si kwamba unamuoa kumhalalishia fulani, utalaaniwa. Na laana maana yake ni kufukuzwa na rehema za Mungu, ukawa wewe na sheitani kama ni ndugu, uko mbali nazo, kwa maana uko karibu sana na nini? Moto. Na kiukweli kitu kilicholaaniwa ni hatari. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akafuatana na maswahaba zake. Sahaba mmoja mnyama wake akafanya uzito, akamlani, akamwapiza. Umefahamiana? Mungu akasema, na mimi ninajilinda na mnyama aliyeapizwa, sipandi asilani we, sipandi asilani. Siku moja mwanamume mmoja aligombana na mke wake dereva, na mke akamwambia, Mungu akupe ajali we. Iliua karibuni watu 20. Sasa ukisikia kitu kimelaaniwa, kimeapizwa, jihadhari sana, kwa sababu laana ni kitu kibaya sana. Tumefahamiana eh? Laana ni kitu kibaya. Unapolaani kitu, ile laana kwanza upanda mbinguni, haipati kwa kupita, alafu inakuja ardhini, inamtafuta aliyelaaniwa na haki. Ikiwa hana haki inakurudi wewe, inakupiga kama nini? Kama radi. Ndiyo Mtume akasema, la tal'anu almakhluqina fatarji'a la'natukum, msiwalani viumbe, msiwaapize, kwa sababu inaweza ikaja ikarudi nini? Laana yenu. Ukimwapiza mtu kama hana haki, basi inakurudi. Mimi siku moja au si siku moja, nilikuwa nina kawaida ya kukataza dhikiri hii kuruka kwenye mazishi. Ya nyingine kwanza na waendelee, lakini mimi nilikuwa nikitaja lile ambalo moja kwa moja mahali pana msiba watu kwenda kunini? Kucheza. Basi msiba mkubwa ilienea kwamba mimi nakataza zikiri, ndio hilo hilo jina ninalotaja, nakataza nini? Nikaanza kulaaniwa. Ukipigwa ukofi pap, hey, jamani tumeingiliwa we, sasa kuna watu wazushi wanasema zikiri haifai, atajwe.
Saidi Nyange. Kwa hiyo hupigwa dua pale kali nifariki, lakini wote wamekwenda na maji, kwa sababu walikuwa wanakusudia siku lilani, na mimi niko juu ya haki. Washakufa wote wale waliokuwa wakiniombea dua, wale wakubwa wakubwa. Nishaombewa dua sana mimi ni ahla dhikri, Mungu awasamehe nife. Maana mimi nilikuwa nikipinga ile kwamba pana msiba tena maiti huku wengine kokokoko wanacheza au kesha swaliwa kwanza akachezewe. Tumefahamiana. Kipindi hicho ndio nilikuwa mdogo kidogo, tena zaidi chuki zilikuwa nyingi. Kwa hiyo ikaenea sana kwamba mimi ninakataza nini zikiri, mpaka nikaambiwa ninasema mabilingani na tungule haramu. Tumefahamiana kote, lakini mmeombewa dua sana nife mimi. Kasema nyinyi mtachoka kama muda haujafika, hamnitishi wala sifi. Umefahamiana? Naona wale waliokuwa wakiniombea dua wakinisema vibaya wengi wamekuwa maiti. Tumefahamiana? Kwa hiyo ni mambo hayo. Kwa hiyo tutaweka hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan masuma wa la taj'al fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.